Alhamdulillah wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, imekuja swali nne umeulizwa, nataka nijibu inshallah kwa mukhtasar. Swali ya kwanza inasema inafaa mtu kufunga sita Shawwal, yani anatakiwa afunge sita Shawwal wakati gani, na inafaa mtu afunge moja moja au afunge yani inafuatana sita, yani mshaanza sita haitakiwi kukata, au unasoma unafunga moja moja. Inafaa mtu afunge Shawwali jumla, afunge mfululizo au afunge moja moja, haina shida, inafaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote amefunga Ramadhan kisha amefunga sita min Shawwal, wewe takiwa Shawwal asiishe ile sita hii sunna usome. Swali ya pili inasema inafaa mtu kuweka nia kufunga sita Shawwal, vile vile anafunga siku ya Alhamis au Jumatatu, vile vile anafunga Ayamul Bid, Ayamul Bid ambaye ni funga ya kila mwezi siku tatu, 13, 14, 15. Inafaa. Kwanza Abu Huraira anasema radhiallahu anhu, Mtume akamwachia wasia, anasema Abu Huraira, usiache kitu tatu. Ya kwanza, usiache kufunga kila mwezi siku tatu ama Ayamul Bid, na usiache kusali rakaa mbili ya dhuha, na usiache kusali witri kabla hujalala. Hii hadithi muttafaqun alayh. Sasa mtu anaweza kufunga Shawwali kwa nia Alhamisi au Jumatatu na Ayamul Bid? Naam, inafaa hii kufanya kwa sharti aweke nia, na sharti ya pili aweke nia somo ambaye yeye ameweka nia kufunga. Yeye funga ya somo atakufunga somo gani? Shawwal. Kwanza aweke nia ya Shawwal, alafu hii Ithnain, Jumatatu wal Khamisi na Ayamul Bid itaingia automatic biidhnillah ta'ala, Mungu ataamba thawabu hii jalla fi'ala. Faida nyingine, mtu ameingia msikitini anataka kusali tahiyatul masjid raka mbili, kisha atakusali sunna ratiba qablia, na amepiga hisabu hawezi kama tasali raka mbili tu sala watakimiwa, yani hawezi, hakuna muda ya kusali raka nne, haya mbili tahiyatul masjid, mbili qablia. Je, inafaa asali raka mbili kwa tahiyatul masjid na hapa hapa haweke nia ya qablia? Naam, inafaa, na hiyo ulama wote wametaja ni inafaa kabisa. Swali ya tatu anasema Jumaa na Jumamosi sheria imekataliwa mtu kufunga. Vipi mtu afunge sita Shawwal? Ndugu yangu, sheria imekataa asifunge mtu Jumaa peke yake. Jumaa sikukuu ya wiki, na hadithi Jumamosi ulama wengi wanasema ni mansukh, la tasumu yawm as-sabt illa fima iftarada alaykum, wanasema imefutwa hii hadithi. Lakini hata tumesema hadithi hii ni hajafutwa bali inafanya kazi, tunasema Mtume anakusudia sallallahu alaihi wasallam usifunge Jumamosi peke yake, yani usifunge Jumaa Jumamosi, yani Jumamosi usitangulize kabla yake somo, wala usiendelee Jumapili kufunga peke yake. Kufunga imekataliwa. Kwa nini? Yuko hadithi katika Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaona mwanamke amefunga siku Ijumaa. Mtume kamuuliza, je, siku Alhamisi jana umefunga? Asema hapana. Na kesho Jumamosi utaendelea kufunga? Asema hapana. Mtume akamwambia fungua. Sasa amekataliwa kufunga Jumaa peke yake na Jumamosi peke yake. Na vile vile imeingia kama Jumaa ya Jumamosi itaanguka katika Arafa, kwa kauli sahihi na nguvu inafaa kufunga mtu Jumamosi kwa ajili ya Arafa. Yeye hajafunga Jumamosi, amefunga siku ya Arafa ambaye imeanguka kwa Jumamosi. Na hii inshallah wakati wake tutaongea, lakini imekataliwa usifunge Jumaa peke yake na Jumamosi peke yake, lakini sita Shawwal ina sababu yake, unaweza kufunga Jumaa na Jumamosi, haina shida. Swali ya mtu anadaiwa deni, swali ya mwisho hii Ramadhani, je, anaweza kufunga sita Shawwal? Ndugu Zanguni, kwanza sita Shawwal sio fardhi, ni sunna. Na Imam Malik hata alikuwa anasema hakuna kufunga sita Shawwal, amekataa kabisa. Imam Malik anajua hadithi ya Mtume, maksudi yake watu asidhani sita Shawwal ni kama fardhi, alikuwa anazuia kwa muda ni fardhi. Sasa sita Shawwal ni sio fardhi, lakini ni sunna. Yeyote anadaiwa deni ya Ramadhani anafaa kufunga sita Shawwal. Anadaiwa kuwa mgonjwa au mama amepata siku zake ya mwezi, inafaa kufunga sita Shawwal wakati anadaiwa Ramadhani, hakuna shida. Lakini bora zaidi, ulama anasema bora ulipe ile fardhi kisha uanze sita Shawwal, na ili uingie katika hadithi Mtume anasema yeyote amefunga Ramadhani kisha amefunga sita Shawwal, Mungu atampa thawabu amefunga mwaka mzima. Ramadhani 30, hasana moja ina thawabu moja ina thawabu 10, yani hasana wahida biashra amthaliha, hasana moja itakuwa 10. Sasa 10 mara 30 300, na 6 mara 10 60, 360 idadi ya mwaka. Sasa wewe kama umefunga Ramadhani, umefunga sita Shawwal, Ramadhani yenyewe hajakamilika, ilikuwa ile hadithi ya Mtume madhumuni yake huwezi kuingia. Lakini kufunga mtu anadaiwa deni inafaa, lakini bora alipe deni ama fardhi kisha afunge sita min Shawwal. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.